Vibanda viko vitano sijui vya kununua umeme.
Akikanusha uvumi huo, meneja mkuu wa shirika hilo ndugu Hassan Ali Mbaruk amesema huduma hiyo ipo kama kawaida, ila huduma inayokosekana kwa sasa ni huduma ya manunuzi ya Ezy Pesa. Amesema huduma ya kukosekana kwa umeme kupitia Ezy Pesa inatokana na hitilafu ya mtandao wa Zantel na sio udhaifu katika mfumo wa shirika hilo, na tayari wameshakaa pamoja ili kulitafutia ufumbuzi tatizo hilo.
Nianze na kukanusha huo uvumi kwamba kutakuwa na tatizo la umeme la kutokuuzwa kwa siku 10. Si 10 tu, hata kwa siku moja hakuna. Umeme upo, unauzwa na utaendelea kuuzwa kwa siku zote. Kuuzwa umeme kwa kutumia simu za mikononi ya Ezy Pesa, hiyo ni kweli itakuwa haipo, na haipo kwa sababu ya yale matatizo niliyosema awali ya mawasiliano baina ya Zantel na hapa kwenye mashine kuu. Mawasiliano sio mazuri, kwa hiyo imepelekea kwamba system zile za Ezy Pesa kushindwa kutoa huduma hiyo.
Shirika la umeme Zanzibar ZECO lina vituo 13 vya mauzo ya umeme wa Tukuza, Unguja na Pemba, na hadi sasa vinaendelea kutoa huduma ya mauzo na havina matatizo yoyote, na hivyo shirika halina mpango wa kuzuia huduma hiyo kwa wateja wake. Beatrice George wa ZBC.